What's up, guys? How you doing? Oh, like I'm called Creole Breeze. I'm with the Miracle TV manager. How you doing?
I'm good. How are you?
Oh, I'm doing good. Like, what's your name?
I'm Judith Miracle.
Judy Miracle. So, like, what does it mean, miracle, in Kinyarwanda?
Ibitangaza.
Ibitangaza, how about like in Swahili?
Miujiza.
Oh, miujiza, miracle. Okay, that's a good name.
Thank you.
So, oh, hiyo jina ilikujaje? Maana nasikia miujiza, kwa nini walikupea jina?
Ah, na mimi najua mama yangu alikuwa amezaa watoto wawili wanaume.
Wawili, eh? Yes.
Na alikuwa anatamani mbele yangu.
Kabla yako ama before? Okay.
Nilikuwa nasema Mungu nisaidie nipate mtoto msichana, nisaidie mtoto msichana. Akanizaa, kunizaa ndio akasema, "Oh, hii tu ni miujiza."
Maana mbele yako pako wanaume wawili.
Yes, of course.
Maana wewe ndo watatu na wewe ndo msika.
Yes, of course.
Oh, tamshi. Ah, iko bien, iko bien. So, leo nataka nikuulize maswali machache kuhusu nilikuwa nimeona kama ulienda safari.
Ndio.
So kwanza safari ilikuwa lini kwanza?
Ah, ilikuwa mwanzo wa hii mwezi, mwanzo wa Novemba.
Okay, safari like ilikuwa inahusiana na nini? Ilikuwa inaenda ku business ama ku visit just family?
Nilikuwa naenda business na family.
Oh, business na ku visit family?
Yeah.
Okay, poa poa. So ilikuwa ni state gani ulikuwa unaenda?
Iowa.
Iowa. Eh, watu wa Iowa. Mlikuwa na dada yetu kule. Vipi? Mpaka wanaume niliona message mengi sana. Okay, let's go. So, kwani tike ulienda na avion ama ulienda na gari?
Na ndege. Why gari?
Oh, na ndege. Okay, so vipi kuhusu changamoto zilizokumbania nazo mndege zilikuwa zipi yani?
Ah, ndege unajua sie kwanza niko mshamba. Niseme niko mshamba.
Kivipi unamaanisha nini kusema uko mshamba? Hala.
Mie unaona kipindi nilikuwa Afrika.
Yes.
Balikuwa wanatuambia ka oh, hawezi enda mndege na simu. Hawezi enda ndege na connection iko. Ukitia connection unaanguka unafanya nini? Sasa of course, ndio nilikuwa nakwambia.
Mnaanguka juu ya wewe connection. Okay, watu wa Afrika unajua wanakuwa wanasema makomenti nyingi sana.
Yeah. Sasa nilifika mndege nikasema ah, na niko Afrika walisemaka tufanye nini? Tufunge telefoni wala tuziache.
Magu ulipatia vitu ya Afrika?
Eh, sasa si walikuwa sema vya mndege.
Come on, miracle. Okay.
Eh.
Ikakuwaje?
Ah, kipindi nilifika mndege nikazima nikaificha mbali, niko siri basione, alafu waniambie hautaenda.
Kazi?
Lakini kipindi nilifika mndege niliona wengine wako nazitumia, wako naongea simu na ndege haijapanda.
Okay. Yes.
Ah, sema alisema tunataka panda, nikaona nao wakazima bakaweka.
Yes.
I was like, kumbe unaweza ingia hata mndege simu iko, unaweza ongea simu tena mko mndege. Nilikuwa sivijui ya.
Okay, so like ilikuwa ulilipa kwanza ngapi kutoka hapa na huko?
Haiko za mingi, just 400.
400 like arena tu?
400 dollar. Yeah.
Oh, okay. Sawa sawa. So wakati ulifika kule like kiwanja cha kule ulionaje? Kiko tofauti sana na cha hapa?
Eh, kule ni pori jamani.
Eh, pori kule kwenu mwa estate yenu hatuipendi.
Bayo wasiseme bongo. Bayo mnajua.
Ayo, tunataka comment zenu. Kumbe kule ile nani yenu ni pori man. Come on, yo, muhamie huku. Kwanza huku North Carolina hakuna like neige. Hakuna vitu ya mabaridi nyingi sana. Yaani tuko paradiso huku. Right, so kule sasa family ulikutana ikoje yani?
Kwa family walikuwa bien sana.
Walikuwa sawa, kutana watu wote wako bien, wanamshukuru Mungu wako sawa.
Of course. Ndio wako sawa.
Lakini kizani ulispend like how long kule?
Wala 3 weeks.
2 weeks like kwa hizo 2 weeks pako siku zenye ulijiiba ukaenda church.
Ndi?
Okay, church za kule tupe vipi? Ikoje?
Yani kila kitu kule kiko boring. Nakwambia, of course.
Boring hadi church?
Ai, you can't imagine.
Come on, miracle.
I don't know.
How like iko?
Unaona kama jinsi unaona huku nyuma kuko green.
Yeah.
Kuko green, kuna kama zile ni miti kubwa kubwa.
Oh yeah.
Kule kuna hiyo jangwa.
Jangwa hiyo naelewa jangwa.
Jangwa kwa Kinyarwanda ubutayu.
Utayu naelewa.
Make kule ni jangwa ubutayu. Ayo guys.
Utayu. Bara sio state. Hey, tunaihama hemo.
Hawajui mayani ya green.
For bado pako jua nyingi, right?
Eh, hakuna jua. Kuko ile baridi. Hey.
Guys, mi siwezi ishi hiyo state. Unajua kwa nini? Baridi mi na baridi hatupatani wanetu. For real, I swear to God.
Sikia nikwambie kingine. Unaona hii nyumba iko pembeni yangu.
Aha.
Unaona gisi ni ya mrefu.
Ya naona.
Nyumba za kule sasa.
Kula zile nyumba.
Za nani?
Za mubudongo, yeah, za mubudongo.
Za Chakatu. Za Uganda Chakatu.
Za chakatu.
Yo, Chakatu, mnasikia nyumba zenu ziko wapi? Ile state ni wapi?
Aiwa.
Ah, mara bayo mko na kajina kamzuri ka state. Hao mnakuwa na nyumba za ufala sana. Okay, sasa tuambie wakote kwa kule wanafanya ma okay, like kuhusu wale waimbaji wanaimba vizuri sana.
Ndio, wanajikaza.
Sauti ni nyororo kama malaika.
Bara ya wanajikaza mimi haiko shabale ba huku kwetu.
Maana wako kwetu, yani siku tuko yulu kwa kila kitu, right?
Perfect special.
Tuna kitu tunaua. So hii ni state ya kwanza wa star. Angalia kwanza. Tuna kill. Hapo kwanza mimi kwanza sikia kwanza. Sijamwambia kwa jina langu naitwa POG Prince. You see how I look? I got a lot of girls. Okay, sikia sasa. Tunaenda wakati ulirudi vipi kwani familia yako haikukwambia tunajua wakati mtu inafaa like long time hawakuoni, wakati sasa unaenda kuwaona wakati unataka urudi home wanakuwa wanakwambia usibaki basi uende hata ingine siku. Hakuna siku ulikuwa panga kama utafikiria yako lakini ikafikiri inageuka ukabaki kule juu ya familia.
Walitamani sana nibakie kule.
Yes.
Nilikuwa nasema kama tuhamie kule, lakini naona mazingira ya kule sitaweza.
Oh, balikuwa nakwambia uhamie kule?
Unaona gisi ya unaona gisi mnavala hivi.
Yes.
Nimefanya almost 30 minutes nje. Lakini kule hawezi fanya hata 10 minutes nje, hata 5 minutes.
Oh my God.
Unajifunga, machozi naanza kushuka juu ya baridi.
Damn.
Nikamwambia hii mazingira ya huku hapana, sitaweza.
Kwani kama zile kampani zinakuwa za baridi, yani unatoka mkampani na baridi na unatoka nje tena unafikia baridi.
Nakwambia nilishangalaga, yeah, ndio hivyo.
Oh my God, lakini maisha ndio hivyo. So hapa tulikuja kutafuta pesa, hatukukuja kutania. So yani ni kushukuru tu kwa kila kitu, kwa maana makosa sio ya Mungu, ndio kisi mpango wa Mungu huko, au sio?
Yeah.
So wakati sasa ulirudi huku vipi, ilikuwaje? Yani safari ilikuwa kama vile vile unyama kama wote?
Yeah, kwa hivyo hivyo niliingia tu na ndege kabisa huku banatupa ku airport banatutumia vizuri sana. Nilikuwa naogopa kusafiri, nilikuwa naona labda ni ngumu juu like ilikuwa second time yangu kwenda mundege.
Yeah. Oh, your second time? Okay, your first time ilikuwa ni ya kutoka Afrika na kufika hapa.
Of course.
Oh, okay, so acha kwa tukue sasa tunarudia nyuma kidogo. Wakati ulifika sasa kule, wakati unamaliza kama one week, right?
Yeah.
Like hakuna watu wenye mlikuwa mnaishi nao Afrika wenye ulionaga kule.
Of course niliona.
Tofauti na familia yako.
Yeah, niliona tena wengi.
Okay, so like ya junction yako ilikuwa gani?
Nilikuwa excited, furaha.
For real?
Nao walikuwa excited tu kuniona.
Okay. Bwana bila hapo TV miujiza kuona miujiza.
Of course.
Ah, ni lazima wakuwe like na furaha kumuona miujiza na wanamuona tena, au sio?
Yeah, walifurahi sana.
Kwani ulifika kunyumba zao kwa visit like kuwasalimia?
Yeah, some of them nilifika kwao na walishukuru vitendo vya tunatenda kwenye channel yetu sana sana, walitupongeza sana na wakasema walikuwa watarajie kama mtu mwanaizi toka Chakatu anaweza kuwa na akili ya kucreate TV.
Yes. Okay, walitupongeza channel. Exactly. Yeah. Okay. Oh my goodness. Chaka tu wanaipongeza kwa maana palitoka mmoja wao alifanya kitu chenye kikawashangaza watu yani. Lakini hii sio mwendre kufanya vile, like ni kujituma na moyo, unaona?
Yep.
Yeah, so acha kwanza sisi tutupatie pongezi kwanza kwa sisi wenyewe. Pongezi kwetu.
Nakupongeza na wewe sana.
Yes. Okay, kwanza tunataka uambie kwanza mimi ni nani mwa hii timu kwa maana na mimi niko mmoja mwa hii timu, so nataka waelezee wao.
Congratulations. Oh, here we go. Guys, as you know, I'm the founder of Miracle TV, CEO.
Yeah.
Guys, as you can see, the guy,
Yeah, you see me?
Crispe Joeboy, ni journaliste, ni manager, ni advisor, and na anajituma.
You feel me? Yeah. Yes. Ooh, Type shit. Yo, look.
Na anajituma.
Like wakati niko mkazi like nakuwa niko serious na isitoshe kama gisi sister anasema hapa nakuwa najituma vraiment mkazi, lakini ndio hivyo tena na ni kumpatia pongezi kwa maana yeye ni kama yeye ndio nguzo tunasimamia yuko katika hii kundi letu ya mambo kama na hayo. Tuko na wengine hapa lakini hawako hapa kwa muda, ndio wenye tuko na cameraman, so hata ingine siku mtamuonaga hivyo. Sasa tunaelekea kumaliza hii nani yetu, kwa maana tulikuwa na maswali mingi kuuliza.
Ndio.
Yeah, wakati sasa ulifika, wakati ulitoka kule unafika hapa nyumbani, vipi ulikusha pata sister?
Oh, nilikuwa nimemiss kwanza timu yangu, nilikuwa nimemiss timu Miracle sana, nilikuwa nimemiss family na Charlotte yote nilikuwa nimewamiss sana tena sana.
Oh my.
3 weeks nilikuwa kama ni mwaka mzima.
Oh my goodness. Unasikia upendo wenye Miracle TV anatupenda sisi wana kundi. Okay, mambo kama
Sana.
Okay?
Na chengine nawapongeza kipindi nilisafiri hamkugive up kwa sababu siku eti kazi haitaendelea.
Yeah.
Hata nilisafiri kule kwenye nilikuwa kazi iliendelea na nyinyi kwenye mlibaki mkaendeleza kazi. So nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Another state.
Sasa state, naenda kwa state ya Iowa, namsalimia kwanza tate yangu.
Iowa.
Kuna jina ya Mungu nimesahau.
It's okay, it's okay, it's okay. Just another state.
Namsalimia tate yangu wa Iowa, namsalimia sokulu wangu jina yake Habimana, anaishi Iowa.
Anaishi hapo hapo Iowa. Okay.
Habimana jina yake, namsalimia pamsika wake wote.
Okay.
Okay, tunaenda state ya Iowa, namsalimia Pisani Saluti.
Okay.
Narudia wapi tena? Nasalimia niende Ohio, namsalimia Bibi Wina, namsalimia nyie wote wapenzi wa Miracle TV, nawapenda sana.
Okay. Wote wanawasabai. Tunaingia another state.
Nawapenda sana.
State ya tatu.
State ya tatu Georgia.
Georgia. Sawa.
Oh, here we go.
Right, kwa maana wanajua uko na familia kule. Unamsalimia nani?
Georgia namsalimia Big Up Money. Mwingine namsalimia President Bobi.
Lily Bobby, mwana wa Uganda, ni mna Uganda. Yo, yo, what's up, man?
Namsalimia sana Lily Bobby, kipenzi chetu, kipenzi cha watu.
Pako mwana saulika.
Namsalimia kakaangu Innocent
Innocent. Yo, tuko na Innocent from Uganda. Hey, Uganda kid. Okay, let's go.
na mamangu pia iko Georgia. Namwambia sana thank you so much guys, I love you.
Yes. Alright guys, ndo tunamalizia hapa, so hakikisha unaenda kusubscribe na kuna nini kushare channel yetu na kulike. Thank you.